Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Hizi taarifa kwa kifupi ni kwamba tayari naona Kickoff wamezitaarifu, alafu Laduma nao vivyo wamezitaarifu. Hayo ni majarida makubwa sana hapa South Africa na yameonyesha kabisa kwamba anaenda kuanza chapter mpya na Young Africans ya Tanzania. Ndivyo jinsi habari naona ambazo zimesomeka. Nimejaribu confirm na mtu mmoja hapa na ameconfirm vizuri kabisa, ameniambia kwamba ni kweli na hiyo na kwamba hilo swala tayari lipo kwenye process ya kwamba huyu bwana aweze kukamilisha mkataba wake.
Na kwa wale ambao hawamfahamu vizuri Romain, ni kocha wa aina gani?
Kwa kifupi kwamba huyu hapa ni ana asili ya Morocco, na ana hold UEFA coaching B license na vile vile ana UEFA Pro license na vile vile ana license grade 1 kutoka ya coaching kutoka Ufaransa aliipata. Ni kocha ambaye hana mafanikio makubwa sana, lakini mojawapo mafanikio aliweza kuistia timu kutoka kwenye relegation akakuisave, na alipokuja Mamelodi Sundowns, naona wasifu wake mkubwa ulikuwa kwamba ni mzuri sana kwenye kubadilisha tactics, especially timu ikiwa imeanza, lakini kipindi cha pili yeye ndo ni mshauri sana kwenye kubadilisha tactics za timu kwenda mbele. Kwa hiyo anapoonekana kwanza ni kocha ambaye anatumia mfumo wa striker mmoja, anapenda sana kutumia mfumo wa striker mmoja, anakuwa na mawingi wawili, lakini anajaza midfield vizuri kabisa hapa katikati. Nadhani kwa upande wa Yanga anaweza akafiti vizuri, kwa sababu Yanga sidhani kama wanatumia, nadhani wanatumia striker mmoja, lakini wanatumia midfielders wengi wa kuweza kuchezea mpira. Nadhani anaweza akafanikiwa vizuri zaidi Yanga kama wakiweza kumwandalia mazingira mazuri ya kufanya kazi. Sababu najua timu zetu za Tanzania mara nyingi nadhani mazingira tunawekea mazingira magumu sana makocha ya kufanya kazi, hasa akianza kupangiwa kikosi, akilazimishwa fulani lazima aanze. Lakini bwana Folz kama unampa nafasi vizuri, bado ni kocha mdogo sana, ndio kwanza na miaka 35 sasa hivi kwenda miaka 6. Kwa hiyo bado ni kocha mdogo, ni chipkizi na ana mawazo ya kisasa, na naona vile vile sasa hivi vile vile anajaribu ku upgrade license yake kuwa kwenye A grade level sasa hivi. Kwa hiyo ni kocha ambaye nadhani anaweza akapata mafanikio Tanzania kwa kupitia kama akienda kuifundisha klabu kama Yanga, kwa sababu Yanga nadhani wana resources zote, wana wachezaji wazuri, wanajua kurecruit wachezaji kwa kupitia kocha, mawazo ya kocha, umeona eh? Na vile vile nadhani huwa wana set up mazingira mazuri sana kwa kocha kuweza kufika. Kwa sidhani kama anaweza asipate mafanikio Tanzania, mafanikio Tanzania.
Kwamba kiuhalisia kocha huyu ni mtaalamu wa kufanya mabadiliko ya mbinu.
Ni tactical, ni kocha wa tactics. Umenipata eh? Ni kocha ambaye anajua kucheza kwenye tactics vizuri sana. Anajua jinsi gani ya kubadilisha wachezaji kutokana na mchezo jinsi unavyoendelea. Kwa kifupi, mimi nadhani ni kocha ambaye ukamtumia vizuri kwenye mechi. Unajua timu kama Yanga for example ikiingia uwanjani hapo Tanzania, timu yote ambayo inacheza nao wanacheza kama finali. Sasa wanahitaji kocha kama huyo hapo, kocha ambaye anaweza akafanya maamuzi magumu. Kwanza kocha huyo hapo anaweza akafanya maamuzi magumu. Ameshashauri mara mbili mara tatu Peter Shalulile atolewe mfano kwenye game kutokana na kwamba haonekani. Sivyo, na anakubali kutoa. Na ni mmoja wapo wa makocha ambao wana imani sana na vipaji chipukizi. Anapenda sana vipaji chipukizi.
Okay. Kwa nadhani atakuwa msaada mkubwa kwa klabu ya Young Africans.
Mimi na uhakika na msaada mkubwa sana kwa klabu ya Young Africans. Of course kiuzoefu naweza nikasema ukimlinganisha for example na kocha huyo hapa wa Simba sasa hivi kiuzoefu, kocha wa Simba tunaweza kusema kwamba sasa hivi ana uzoefu mkubwa zaidi ya Folz. Lakini twende mbele turudi nyuma, hawa ni makocha chipukizi ambao sasa hivi wanaibuka kwenye mbinu za kisasa. Nadhani sasa hivi tunaweza tukakuta kwamba sasa hivi mchezo wa soka umegeuka umekuwa kama science. Unapata? Umekuwa kama science. Inahitaji kocha zaidi ambao wanaopewa wa kisayansi wa kisasa kuliko makocha mbinu za zamani. Umenipata eh? Ndio mabadiliko makubwa nadhani ambayo yanafanyika sasa hivi katika sayansi ya soka duniani. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwa anaweza akapata mafanikio mazuri sana ndani ya klabu ya Yanga.
Na bila shaka tutarajie kuja na wasaidizi wake.
Moja mbili tatu, unajua huku hajawa kocha wa amini kocha mkuu.
Kwa hiyo kuweza kubaini kwamba anaweza akaja na tactical team yake ama, lakini mara nyingi tunavyojua makocha ambao wana hold status kubwa kama hizi hapa wanakuwepo mara nyingi sana, wanachukua either msaidizi wake mmoja ama wawili. Kwa hiyo na uhakika kwamba anaweza akaja na msaidizi mmoja ama wawili, hasa kocha wake wa viungo. Anampenda sana kocha wake viungo, kwa sababu alimtoa kuanzia Morocco akasajili vile vile aje Mamelodi Sundowns, na nadhani umeona Mamelodi Sundowns msimu uliopita jinsi walivyoperform, na nadhani tumewaona Mamelodi Sundowns jinsi walivyoenda kuperform hata kwenye Club World Cup Marekani. Tumeona jinsi walivyoperform katika timu zote za Afrika. Mamelodi Sundowns ndio ambao wameonyesha kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo na uhakika kwamba Yanga ni upgrade, wakimchukua kocha kama Folz wanakuwa upgrade katika coaching staff zao.
Je, itakuwa rahisi kumchukua na kocha huyo wa viungo wa timu ya Mamelodi?
Hapo bwana, sina uhakika kusema ule kweli. Unajua Mamelodi Sundowns ni timu ambayo na vile vile kama ikiwa inafanya recruitment ya mikataba mikubwa mikubwa kidogo kuliko timu zote hapa South Africa. Sasa yule bwana alikuwa na mkataba wa miaka 3, bado hajamaliza. Sasa sijajua kama wanaweza akanegotiate katika hali kama hii hapa, lakini najua Patrice Motsepe ni mtu mmoja ambaye ana roho safi sana. Ni mtu wa kukunjua. Mchezaji akitaka kuondoka mtoa. Kocha akitaka kuondoka anaondoka. Kwa hiyo tutarajie lolote kusema ule kweli.
Sawa.
Sina uhakika kwenye hili hapa. Otherwise kama ungeniweza kunipa muda kidogo, unajua umenistukiza kidogo leo, lakini kama ungeweza kunipa muda kidogo, naweza kufuatilia mawili matatu, kama nafasi baadaye jioni unaweza ukanipigia simu afu nikakutaarifu vizuri.
Okay. Ndio. Okay, sasa itakuwa vizuri zaidi. Na vipi kuhusiana na pilika pilika za usajili kwa klabu za hapo nchini Afrika Kusini kuhusiana na wachezaji wa Tanzania? Mambo yakoje? Wanahusishwa pia baadhi, hasa hii Kaizer Chiefs inatajwa mara kwa mara.
Kaizer Chiefs kwa sasa hivi wako Holland kwenye michezo ya kirafiki ya pre-season. Wamerecruit mpaka dakika hii hapa, naona wamerecruit wachezaji watatu tu mpaka dakika hii hapa. Na wana wachezaji wengi ambao kwenye vitabu wanatakiwa watoe wa offload kutoka katika timu yao kutokana na kwamba unajua bwana mkubwa tena sasa hivi anaunda timu yake mwenyewe sasa. Na wachezaji ambao anawataka yeye mwenyewe. Kwa hiyo nimepata ndondoo ndogo ndogo kwamba unajua meneja wa Kaizer Chiefs ni Mtanzania, watu hawajui hilo swala.
Ah?
Unajua hicho kitu? Kuna katika managerial ya Kaizer Chiefs mmoja wapo wa manager, unajua manager ni Bobby Motaung, mtoto wa mwenye timu, lakini mtendaji mkuu wa manager wa Kaizer Chiefs ni Mtanzania.
Ndio. Du?
Na watu wapo hawalijui. Watu wapo hawalijui. Kwa hiyo kuna, unajua wachezaji wa Tanzania kama ikiwezekana wanapigwa tochi sana kwa sasa hivi kusema kweli, hasa wachezaji wa Yanga na wa Simba wanapigwa tochi sana na timu za huko. Tatizo linakuja kama mara ya mwisho, kama unakumbuka, wakati tunajaribu kumsajili nani na siku kune, tunamsajili nani yule pale Dickson sijui na huyu nani tu tunajaribu kumsajili huku na vile vile. Yaani adha inakuja, wachezaji wa Tanzania wanakuwa wanaingiziwa maneno fulani, wanaingia uoga kuja South Africa na nini na kila kitu. Hilo swala kidogo linawasitisha watu kupata development fulani.
Kwa hiyo wachezaji ambao wanalengwa kwa hapa Tanzania ambao wanahusishwa na kujiunga na klabu za hapo ni wapi?
Kwanza mtu mmoja ambaye ametajwa sana ni huyu bwana huyu Mkongo huyu ambaye anacheza winga wa Yanga huyu. Anaitwa nani huyu bwana kuchomekea chomekea huyu?
Max Mpia Nzengeli.
Nani?
Max.
Max bwana, Max katajwa na Kaizer Chiefs wamemtaja huyu. Mmoja wapo wachezaji ambao wana katika tetesi wamemtaja Max, wamemtaja nani huyu mtoto huyu? Wamemtaja Feisal, lakini naona Feisal anaonekana kama vile ana nini? Ana bei yake ni ndefu sana, ama hela yake ni ndefu sana, usajili wake unakuwa complicated. Feisal huyu mmoja mchezaji wetu wa Azam.
Pesa Azam.
Alafu wamemtaja huyu mtoto wa kapteni wa Simba huyu hapa Mohamed Hussein wamemtaja na vile umenipata eh? Kwa kuna tetesi ambazo zimetajwa lakini hazijawa concrete sana kiasi kwamba inakuwa kama ni uvumi tu ambao bado haujatiliwa umakini kiasi kile pale.
Ndio.
Orlando Pirates kwa sasa hivi wako Ulaya wanafanya pre-season. Kaizer Chiefs na wenyewe vile sasa hivi wako Ulaya vile vile wanafanya pre-season. Kaizer Chiefs jana wanacheza na Point nadhani ya Holland, jana wamecheza mechi ya kirafiki. Mamelodi Sundowns sijafuatilia programu yao ikoje, lakini Super Sport naona wenyewe na vivyo wako nje ya nchi, lakini sijui wako nchi gani. Kwa timu nyingi ziko kwenye pilika, na wakirudi tutapata taarifa zaidi. Wanarudi wiki hii hapa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.